Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Katika jina la Yesu Kristo, wenye magonjwa ukakutana nao kiafya, wenye matatizo mbalimbali ukakutana nao Bwana, na waweke mikononi mwako watoto wako wa kike na wa kiume, na achilia nguvu yako na uweza wako na mamlaka yako Bwana, yakapate kutendeka mahala hapa, ishara na maajabu yakashuke mahala hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuseme amen.
Hawa ni wana wa Victory Temple. Tunatokea pale Chimema wanapochomea mafuru, tuko mahali pale. Kama unatoka pale stendi ya mabasi, nyoka mkono wa lami huo, kama unaelekea Isaka, mkono wa kushoto utaona kanisa, ubao wa kanisa umeandikwa TAG Victory Temple. Tuko mahali pale tunawasha moto. Hii ni injili ya mtaa kwa mtaa. Wakazi wa maeneo haya, wafanya biashara wa maeneo haya, wanaopenda jioni ya leo, tuko mahali hapa jioni ya leo ili kupashana habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwe, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wewe Bwana wa miungu, nani kama wewe? Mungu wa miungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nikuletee mashine hizi. Mashine huwa zikitembea mabarabarani, zimepigwa chapa ya Yesu Kristo, zikiwa zinapita, Ibilisi anapoona kule, anaona moto unawaka, zinatema cheche za moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwalete kwenu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Kujisifu kubaya, kujiinua kubaya, Kujiinua kubaya sana. Mungu hupendezwa na wanyenyekevu, bali huchukizwa na wale wajiinuao. Mungu hupendezwa na wanyenyekevu, bali huchukizwa na wale wajiinuao. Kujisifu kubaya, kujiinua kubaya sana, kujisifu kubaya, kujiinua kubaya sana.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Goliathi alijisifu kuwa na nguvu na uweza, aliwatukana Waisraeli pamoja na Mungu wao. Aliwatukana Waisraeli pamoja na Mungu wao. Kujisifu kubaya, kujiinua kubaya sana,
Ndio.
kujisifu kubaya, kujiinua kubaya sana.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Nisikie shangwe nyingi na vigelegele, nisikie shangwe na vigelegele.
Amen. Amina.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio. Ndio. Amina, amina, amina.
Akazungumza habari ya wachawi, akasema wachawi na wenyewe nao sehemu yao ni ziwa la liwakalo moto na kiberiti, na wenyewe hata uona ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Sema, sema, sema.
Hao wachawi, wewe mchawi ambaye unateseka na hiyo roho, ninajua hiyo roho inakutesa, yamkini unakuwa unafanya lakini haupendi.
Ndio. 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 Ndio.
Nikwambie leo habari njema inahubiriwa mahali hapa. Ni bora ungekubali ukatubu, ni bora ungegeuka.
Amina. Amen.
Wewe mchawi, Biblia inasema utalia kilio kikuu, utaomba ni afadhali upewe muda mwingine wa kurudi duniani, lakini haitawezekana kwa sababu muda unakuwa umekwisha.
Amina. Ndio. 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 Ndio.
Hao waabuduo sanamu na wao sehemu yao itakuwa ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wewe uabuduo sanamu, wewe uabuduo sanamu, kumbuka Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, akaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ni kwa sababu hiyo anataka wewe umwabudu yeye peke yake. Mungu wetu ni Mungu wa wivu, hataki umwabudu Mungu mwingine, hataki uinue kiumbe kingine, anataka umwabudu yeye peke yake. Inakuweje sasa leo unaacha njia zako unakwenda kusujudia kasanamu? Anasema wewe unayesujudia sanamu, na wewe naye sehemu yako ni ziwa liwakalo moto na kiberiti, hautauona ufalme wa Mungu. Kwa maana injili zinahubiriwa hata kwa gharama kiasi gani, lakini neno la Mungu linasema endapo akikubali mtu mmoja akatubu na kupokea Yesu Kristo, ufalme wa Mungu wote wanasimama wanashangilia. Mbinguni ni vigelegele, mbinguni ni vigelegele, kwa sababu ya nafsi moja iliyotubu na kuacha njia zake, kwa sababu huyo mtu ni wa muhimu sana mbele za Mungu.
Hey.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Nisikie shangwe nyingi na vigelegele.
Amen.
Ni mizigo ya aina gani unaijua wewe? Mizigo ni mizigo ya namna gani unaijua wewe mwenyewe? Wengine wana mizigo ya ulevi, wengine wana mizigo ya uzinzi, wengine wana mizigo ya uchawi, wengine wana mizigo ya uongo, wengine wana mizigo ya umbea, wengine wana mizigo ya mapepo, wengine wana mizigo ya majini, wengine wana Mizigo ya mizimu, hiyo mizigo inayokutesa, ninakwambia sasa Yesu yuko hapa. Ni bora uje umpatie Yesu hiyo mizigo yako, maana hiyo mizigo hauwezi kuhimili kuibeba, anaibeba Yesu peke yake. Ukishampokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakutoa hiyo mizigo uliyo nayo yote, unabaki huru, unabaki huru, unakula raha mbele ya Yesu, unakula raha ukimtumikia Bwana. Haleluya!
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nisikie kelele nyingi sana zikipigwa, kelele za watakatifu zikipigwa mahali hapa, kelele za watakatifu zikipigwa mahali hapa. Unajua kuna mtu mwingine anasikia injili inahubiriwa alafu anadharau, anaona kwamba tunapoteza muda, lakini ukiangalia maisha yake ni mateso matupu. Yeye muda wote anakuwa anawaza na anatamani ni afadhali jua lisizame, ni afadhali muda wote iwe ni mchana, ni afadhali muda wote iwe ni asubuhi, kwa sababu jua likizama alafu ukaingia ule wakati wa wajamaa, ukaingia ule wakati wa wazee wa kazi, yeye harari usiku mzima, harari anateseka, mwingine anakabwa, ananyigwa usiku kucha, hata usingizi hamuna. Mwingine nakwambia ni shida tupu, mara mapaka yanalia, mara mchanga unausha kwenye bati, mara anamwagiwa maji, mara mwingine ajikuta amelala sebuleni. Ninakwambia hizo tabu zako mpatie Yesu. Yesu peke yake ndiye anayeweza kuibeba hiyo mizigo. Mpe Yesu mizigo yako ili akusaidie.
Amina.
Unajua sisi kipindi hatujaokoka, haya mambo yalikuwepo, tulikuwa tunafanya haya mambo.
Ndio. Amen.
Haya maisha tuliyokuwa tunaishi ni maisha yalikuwa ni ya shida sana.
Ndio.
Mimi niwaambie vijana wenzangu ya kwamba hayo maisha unayoyaishi usifikiri kwamba wewe ndiye wa kwanza kuyaishi hayo. Hayo maisha tumeishi maisha magumu sana. Mimi nilikuwa ni mlevi ambaye nilikuwa nikinywa pombe, ninalalia nje, ninalala kilabuni, ninalala baani. Ukija baani mida ya saa 8 za usiku mpaka saa 9 unakuta nimekaa mule. Mimi nimekaa pale katikati, niko pale katikati, ngoma inapigwa, mimi ninacheza muziki pale, ninastarehesha baa, wanafurahi warefu wenzangu, ninacheza muziki kweli kweli mpaka kuna kucha. Alafu mimi sina habari, sina taarifa ya kwamba mke wangu huko familia imekula nini wala wanaishi vipi. Hayo maisha ya ulevi, nimeteseka sana kwa miaka mingi. Mimi nilikuwa ni mvutaji wa bangi, nilikuwa nikivuta bangi za kutosha, nilikuwa ni msera wa mtaani, mimi nilikuwa ni mzinzi. Kama ni uzinzi niliufanya, utaniambia nini ambacho mimi sijawahi kufanya? Lakini nilipotembea tembea nikasikia habari njema ya ufalme wa Mungu, nikihubiriwa, nikasikia Yesu nikasema, hapana, ngoja na mimi niende leo, niende nijaribu, maana mateso haya nimechoka. Yesu peke yake ndiye anayeweza kuibeba hiyo mizigo. Mpe Yesu mizigo yako ili akusaidie.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uliye wewe mkazi wa Kagongwa ambaye uko mahali hapa, ambaye uko mahali hapa, ninakualika sasa unaposikia sauti hii. Bwana anasema ni afadhali kama ungejua, ni afadhali ungejirudi, ni afadhali ungerudisha moyo nyuma ukampokea Yesu leo. Bora ungekubali ukatubu, ni bora ungegeuka. Kikubali mtu mmoja akatubu na kupokea Yesu Kristo, ufalme wa Mungu wote wanasimama wanashangilia. Mbinguni ni vigelegele, mbinguni ni vigelegele, kwa sababu ya nafsi moja iliyotubu na kuacha njia zake, kwa sababu huyo mtu ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Haleluya.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.